Wakipsigis mama moja watoto 18. Hiyo watoto 18 unasukuma watoto 18. 18. Sasa watoto 18 utapeleka wapi? Ndio mnaona iko vijana mingi ya kupigana vita. Maana kwenda kwa shule hakuna, utapeleka kwa shule watoto 18 namna gani? Hata serikali ikisema ni elimu ni ya bure, nguo utanunua namna gani?
Hakuna.
Huyu mtoto asipokaa nyumbani akusaidia kwenda kibarua na kulima kule na kufanya fanya, watakula nini?
Hakuna.
Ndio unapata watoto hapa wengi Kipsigis hapa, hata Kiswahili momi. Ukimwambia kuja wewe Kiswahili hapa, ni kutapatapa, ni kama anakunywa uji moto. Au hakuna kwenda kwa shule. Na nyinyi mnadanganywa na wanasiasa ati zaa zaa ndio jamii yetu ikuwe kubwa, tupate viti. Wewe mwenye unazaa wewe, wakisema kitu MCA ukisimama utapata kura. Wewe ama ni kazi yako ni kuzaa tu watoto kama njugu. Sasa dunia hii imejaa hii. Hata mkiambia mpewe mashamba yote ambao hata hamtatoshea ndani.
Hakuna kutosha.
Unaweza kutoshea kweli?
Hapana.
Lakini wakati huo mkipewa mashamba na mzee Moi, Ogiek walikuwa wachache, walikuwa hata wanahesabu mtoto yako tumbo wanahesabu, wanapatia jina na kuhesabu na kupatia shamba. Lakini sasa hivi ile imezaliwa haitapata shamba, mmejaa iko mingi. Lakini kama watu mmepeleka shule na kusoma soma kidogo, mtu anafungua akili, anaangalia sema eka mbili hizi za mama ako hapa na ndugu zangu, atafuta njia kwenda kutafuta nini?
Shamba yake.
Shamba yake ama kazi nyingine ama biashara. Lakini ile tabu ambayo inakuja hapa, mheshimiwa, nyinyi mnaambia watu wazaane, tafadhali Mungu atapiga nyinyi kiboko. Hawa. Mimi ni maana nimeona nyumba nyingine ya mzee mwingine Kipsigis, watoto 12, lakini ukiweka mbao kwa kichwa hivi wanalingana yote. Sasa hivi moja. Haiwezi enda hivi wote hivi. Size moja. Unashangaa mama huwa anazaa watoto ngapi kwa mwaka mmoja? Hebu tuache hii maneno bwana. Watoto sio mali, mambo ya watoto kuwa mali ni tabu. Wamama wala ambao watoto wala hao waheshimiwa hawa wanaambia mzaa watoto hao wanazaa watoto ngapi?
Mbili.
Wewe katangi watoto ngapi? Atako na mbili. Na yenu ni tofauti. Kama mjui yake hiyo inasema tatu hiyo inapelekwa hospitali, ikifika tu miezi 6 imebaki tatu azaa anaenda lift. Na akizaa anakaa huko akikunywa supu miezi 6 anaangaliwa tu. Tena anaenda hospitali anadungwa sindano anazaa vizuri, hata ingine anazaa kama amelala. Anaamuka anaambiwa mheshimiwa, here is your bundle of joy.